Mtazamaji wa Rans TV, kumbuka huu ni mjadala wa kimichezo ambapo hii leo tunaangalia round up ama tathmini ya michuano ya Mapinduzi Cup mwaka 2022. Tunaye Mudi pamoja na Omari ambapo hawa ni mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Wao wametoa tathmini yao, lakini jana kuna zawadi ambazo ziweza kutolewa. Simba wamebuka na ubingwa, lakini pia ukija kuangalia mchezaji bora ametoka Simba Papi Osman Sako, lakini pia ukija kuangalia Enoch kutokea Simba pia kama beki bora wa ligi, amini mchezaji bora, lakini pia kuna golikipa bora ametoka Simba Aishi Salum Manula, Ea Manula Tanzania One. Kocha bora wa michuano ametoka klabu ya soka ya Simba. Tuzo karibu zote zimeenda Msimbazi. Pengine imekuwa ni tofauti kabisa na michuano mbalimbali ambayo tumekuwa tunaishuhudia, mbali na bingwa, lakini kuna tuzo kadhaa huwa zinaenda kwa wachezaji ama makocha tofauti tofauti, imekuwa ni tofauti. Halikadhalika msemaji bora ametoka klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Ahmed Ali. Kwako unaizungumziaje kama shabiki wa Yanga umekosa tuzo hata moja?
Kwa upande wangu hainiumizi wala sitaihofia na haitonitoa mchezoni kwa sababu kufika kwa Simba fainali kumewasababishia yote hayo. Pia timu yoyote ambayo hata Azam angechukua ubingwa ingewasababishia mengi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siumizwi na wala haiwezi kunitoa mimi mchezoni hiyo. Kwa hiyo wao wamechukua wao ubingwa wao wa mchongo wao, tuzo zao za mchongo kama mimi sijui. Mimi nachojua naangalia tu kwa sasa hivi nilishapoteza kule na Azam na nimerudi ni focus tarehe 16 nipo Mkwakwani na mechi ngumu sana katika ligi. Kwa hiyo hiyo ndio focus yangu kubwa. Kwa wao nadhani kwa mwaka huu hiko kinawatosha walichokipata. Ndio maana ukiangalia shangwe na nderemo zimekuwa kubwa kuliko hata walivyochukua ligi msimu uliopita. Yeah.
Kombe lao baya zuri.
Da. La bati lile.
Ninao hapa mashabiki wa Simba na Yanga, Bwana Omari Juma pamoja na Modi Show. Mimi ni Hamadi Rashidi, ni muda wa Heri Kilaya mchambuzi aje atupe tathmini yake. Heri, habari za mwaka mpya 2022 na habari pia za sikukuu ya Mapinduzi ambapo mwaka 2022 tumeshuhudia.
Fresh, mambo yameenda vizuri, tumeona mwaka umeisha 2021 tumeingia 22. Alhamdulillah tunashukuru tupo vizuri, nafikiri kupambana ndio cha msingi. Yeah.
Okay, tuanzie hapo. Mashabiki na watazamaji wanasubiri kwa hamu sana kuweza kufahamu kutoka kwako mchambuzi. Tuangazie haya matukio makubwa mawili ambayo yanazungumzwa sana, make headline kubwa sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Tukio la penati ya Simba ambayo ilizaa goli la Meddie Kagere, Papi Osman Sako, huyu mchezaji bora wa michuano, akafanyiwa mchezo wa kisio wa kiungwana ambao ulisababisha mwamuzi line 1 akaweza kutafsiri ni penati kwa kumsaidia mwamuzi wa katikati. Lakini tukio la pili pia ambalo limezua gumzo sana ni beki Enoch kutokea Simba ambaye pia alifanya ball control and then akawa amerudisha mpira kwa goalkeeper Aishi Salum Manula kwa kutumia kichwa, lakini mwamuzi alisema ni foul na akawa ametoa kadi ya njano. Haya matukio mawili wewe mchambuzi unayazungumziaje?
Tukianza kwa tukio kwanza la penalty ambayo ndio lilikuwa tukio la kwanza. Ukiangalia kiuhalisia, ukijaribu kuangalia kwa namna gani penalty inatakiwa itolewe, unaweza ukasema kwamba haikuwa sahihi kwa muamuzi kutoa penalty. Ingawa sasa kila mtu anaweza akatafsiri kimpango wake, hasa watu wengi wanadhani kwamba penalty ni kitendo cha kufanyiwa faulo ukiwa ndani ya 18. Lakini ukisoma sheria yenyewe inasema nini kuhusiana na penalty? Penalty ni pale mchezaji wa timu pinzani, timu ambayo labda inashambulia, akifanyiwa faulo na wakati anakwenda kufunga, kwa maana kwamba akafanyiwa faulo, au labda tuseme kwamba tuigeuze kwamba mchezaji wa timu ambayo anazuia akacheza mchezo tofauti ili kuzuia yule mchezaji wa timu nyingine kwenda kufunga goli. Maanake hizo ndio yeye inahesabika kwamba ni penalty, kwamba umezuia, umepata advantage ya kucheza mchezo mchafu ili mwenzako asifanye ile hiyo offense ya kufunga hilo goli. Kwa hiyo tukiangalia tukio lile la jana tunaona kwamba Kigonya alishaucheza mpira tayari, alishaurukia mpira na alishaucheza. Kwa kulikuwa hakuna namna yoyote ambayo Othman Sako kwamba alikuwa anaenda kufunga. Lakini baada ya Kigonya kuucheza ule mpira wakati yupo juu akacheza mchezo mbaya, kwa maana alihatarisha maisha ya Othman Sako. Kwa Kwa maamuzi ya pale mara nyingi huwa inakuwa ni kwamba ni foul, of course ni foul, na Kigonya angeadhibiwa labda na kadi ya njano, lakini kungekuwa na pigo dogo ambalo linakuwepo ndani ya 18, lakini unakuwa unaweka ukuta. Mara nyingi ndo nafikiri, na hata ukijaribu kuangalia refari mara ya kwanza alikuwa anaamua hivyo, tuliona kwamba anajiandaa kuanza kuwapanga wachezaji kama afanye hilo pigo dogo, lakini baada ya kutoka na kwenda kwa linesman, sijajua kitu gani ambacho walikwenda kuzungumza na kumbadilisha mawazo yake na kuweka pigo la penalty. Kwa kiuhalisia, kwa namna tukio ambalo lilivyokuwa haikuwa inastahili kuwa penalty. Lakini tukija kwenye tukio la pili ambalo la Inonga Baka, nafikiri watu wengi waliamaki na kuto kumuelewa mwamuzi, kwa nini mwamuzi alimwadhibu Inonga Baka, kwa sababu watu wengi tunajua kwamba golikipa anaporudishiwa mpira kwa kichwa anadaka, na hata bahati mbaya zaidi tukio lenyewe la jana hata Manula ule mpira pia hakuwa amedaka. Baada ya kurudishiwa aliutuliza na mguu akauweka chini, lakini mwamuzi akapuliza filimbi na kuamua kwamba ni faulo na Inonga Baka aadhibiwe. Watu wengi wameshindwa kuelewa kwa sababu katika sheria namba 12 ya mpira mchezaji yani FIFA walivyoweka ile kwamba mchezaji ana uwezo wa kurudisha mpira utakaorudishwa kwa kichwa, golikipa anaruhusiwa kudaka. Hawakutengeneza hiyo iwe swala la makusudi, kwa sababu Inonga Baka ule mpira ulikuwa upo chini, aliubetua na kuutuliza kwa kichwa. Kwenye sheria inasema kwamba mchezaji anapoonyesha kwamba amefanya deliberately, wanasema yani makusudi, kunyanyua mpira na kurudisha kwa kichwa, manake hii kama refari anajiridhisha kwamba huyu mchezaji amefanya ni makusudi lile swala, inakuwa huyu mchezaji anaadhibiwa na sio golikipa. Yaani golikipa hata angeudaka ule mpira alikuwa anaadhibiwa Inonga Baka kwamba ile alifanya deliberately, alifanya makusudi kuubetua mpira na kupiga kichwa. Kwa kwenye sheria namba 12 unasema kwamba either kipa adake huo mpira au asidake huo mpira, lakini aliyofanya kitendo hiki ataadhibiwa na itapigwa pigo dogo kama ambavyo imepigwa jana. Kwa kitendo cha refari kwenye tukio hili kumwadhibu Inonga Baka alikuwa sahihi, ingawa watu wengi walishindwa kuelewa, lakini ilikuwa ni sahihi. Lazima pale mrefari amwadhibu Inonga Baka, kwa sababu wote tuliona kwamba Inonga Baka alinyanyua mpira kwa makusudi, kwa sababu hakuwa na harasi yoyote, aliubetua na kurudisha ule mpira kwa kichwa kwa goalkeeper Aishi Manula. Na Manula inawezekana pia alielewa, alijua kwamba haikuwa sahihi na ndio maana hata kuudaka ule mpira hakuudaka. Lakini aidha ingetokea mchezaji labda wa Azam pale amekwenda kushambulia, labda angedaka ule mpira. Kwa sheria inamruhusu refari pale kumwadhibu Inonga Baka. Kwa hiyo matukio hayo mawili na kwa namna ambavyo mimi nimeona, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa ni sahihi kwa mwamuzi kumwadhibu Inonga Baka.
Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa wa mjadala huu wa kuweza kuangalia round up ama tathmini ya michuano ya Mapinduzi Cup 2022 ambapo Simba ameibuka kuwa bingwa. Tuangalie hao hao Simba wanasema hawezi timu haiwezi ikachukua ubingwa alafu kocha bora akapewa mwingine. Ni kweli vilabu vingine vyote havikuwa na vigezo vya kuweza kupata tuzo yoyote ile. Tuzo nyingi karibu zote zimeenda katika klabu ya soka ya Simba. Hii ni mara chache sana kutokea katika ligi mbalimbali ama michuano mbalimbali kwamba timu iliyochukua ubingwa imepata tuzo zote kuanzia golikipa bora, mchezaji bora, man of the match, game ya final na vitu vyote.
Unajua, kwanza hutaki kuangalia tuzo zote zimeenda Simba, unatakiwa kuangalia je, waliochukua tuzo, wewe unafikiri kwamba aliochukua tuzo anastahili au labda kuna nafasi ambayo wewe unaiona kwamba alistahili mtu mwingine? Kwa sababu ukienda kwenye tuzo ya golikipa bora, mashindano yameisha, Simba amechukua ubingwa, Simba hawajaruhusu hata goli moja. Of course unamuona Aishi Manula ana qualify, anapata vigezo vya kuwa kipa bora. Hakuna mtu ambaye anaweza aka underrate uwezo ambao ameonyesha Ousmane Sakho kwenye mechi nafikiri mbili alizocheza, kama confidence ameonyesha, na hii inawezekana pia ikawa inatokana na kwamba labda mchezaji wa kigeni yeye aliyaona mashindano haya akayaona akawa katika userious huo, na of course tulimuona akiwa anacheza kwa kutoa ule ubora wake wote. Of course bado alikuwa anastahili. Kocha bora, timu imechukua uchampion, haijaruhusu goli, haijafungwa, imefanya vizuri. Of course huwezi kumwandarate, ni sahihi pia kuwa kocha bora kwa kocha wa Simba. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa tuzo tusiangalie tuzo zimeenda sana kwa timu gani, tuangalie hao waliopewa tuzo, je, walikuwa wana qualify au walikuwa na vigezo, na je, unaona kwamba kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anastahili kuchukua tuzo tofauti na wao? Mimi sija kaa nikafikiria zaidi kama msemaji bora kachukua kwa sababu gani. Yani hiyo ndo kidogo ambayo inaweza Ikanipa mashaka kwamba Ahmed Ally anakujaje kwa msemaji bora kwa kitu gani, kwa sababu mimi sijaona kama kwa Mapinduzi kulikuwa na hiyo motivation, kulikuwa na hiyo hali ya kusema kwamba mtu ameisemea kiasi cha kwamba kuwa msemaji bora. Lakini kwa tuzo ya mchezaji bora wa mashindano, mchezaji bora wa mechi, of course jana Papi, I mean Inonga Baka alikuwa kwenye kiwango bora kabisa. Tumeona Azam wamecheza. Of course Azam jana walikuwa wamejitoa na wamefanya attack nyingi sana, walikuwa wanafika sana golini kwa Simba, lakini huwezi kuunderrate kitu ambacho amekifanya Inonga Baka, na amekuwa mchezaji wa mechi actually. Kwa hiyo kwenye mechi ile of course Inonga Baka alifanya vizuri sana. Yeah.
Sawa. Herry akitoa tathmini yake, na pengine tukihitimisha, unaona mashindano ya Mapinduzi Cup 2023 yatakuwa ni mashindano ya aina gani? Maana tumeshaona funzo kwa vilabu vingine ikiwemo hii ambayo la tuzo zote zimeenda kwa Simba, sawa walistahili, lakini tayari funzo kwa vilabu vingine. Wewe unaona ni michuano gani itakuwa 2023?
Yeah, inaweza ikatengeneza kitu. Kwa mfano mashindano ya mwaka huu nimeona kidogo umeona kama Simba full squad wamepeleka, Azam full squad wamepeleka, Yanga actually wamepeleka karibu asilimia 95 ya squad yao. Kwa hiyo tunaona ni namna gani kwamba timu zimekuwa zinaonyesha hali fulani ya userious na kupeleka timu zao bora zaidi kwenda kulishindania kombe. Kwa hiyo nafikiri as the days miaka inavyokwenda inawezekana yakawa moja kati ya mashindano bora zaidi, moja kati ya mashindano ambayo tunaweza tukawa tunaona vipaji zaidi. Hata timu za Zanzibar nazo zinaweza zikatoa kile ambacho walikuwa nacho na tukapata wachezaji, yakawa yanasaidia vilabu kuweza kuona wachezaji wengine.
Asante kwa muda wako mtazamaji wa Rans TV. Ilikuwa ni mjadala wa kuhakikisha kwamba tunamulikia yale yote ambayo yamefanyika huko katika Ligi ya Mapinduzi Cup 2022, ambapo katika mjadala huu tulishirikiana na hawa ni mashabiki wa Simba pamoja na Yanga, Omari Juma pamoja na Modi Show. Mchambuzi wangu wa leo kutoka Rans TV alikuwa ni Eric Kilaya. Mimi naitwa Hamadi Rashidi. Asante kwa Y2K Sports Arena ambao hii leo wamefanikisha jambo hili kuweza kukamilika. Karibu sana hapo uweze kujipatia jezi mbalimbali kuanzia chini mpaka juu, jezi tofauti tofauti, vifaa mbalimbali vya kimichezo. Hadi wakati mwingine tena, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare matukio mbalimbali. Tucheki kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Rans Media. Asante pia kwa Sudi director ambaye hii leo amefanikisha mpaka unatuona katika muonekano huu.